Ngoja kwanza. Pipi?
Dishi na ulaji wa pipi umechangia.
Ai, nyie mlikuwa mnazungumza pipi hapa?
Ah, tulikuwa tunaongea mambo mengine.
Au ni naniliu zimeingiliana.
Ah, tulikuwa tunazungumza mambo mengine. Kwani umesikia chochote?
Karibu sana kwenye Tamu na Chungu za bibi na babu mwenye bakora zake humu ndani. Wakati vivuruge wawili wakiharibu mambo wakitimanga katimanga, mlenda na karoti wakiweka sehemu moja, kungwi la taifa, jike la chatu,
Tari tantalila
Ndo mimi.
mwalimu wa walimu
tanta.
Ndo mimi.
anakuwa anashusha mushkeli. Tukitaka kuharibu
Oh, mdomo unaniweka mjini huu. Wallahi nakwambia. Mimi naishi kwa mdomo.
kungwi bwana. Hivi kungwi, mara yako ya mwisho kusema uongo ilikuwa lini?
Yaani sio utani. Ah, kwani uongo?
Mi nishatoka huko. Ni sawa domo kaya lako na kwa mjini sawa.
Na sisemi uongo.
Kwani mimi hapa kinachoneka hapa ni mdomo.
Nasema hivi, kwa uongo sisemi uongo, sisemi mimi zaidi ya ukweli.
Debe tupo. Debe tupo.
Hujawahi kumdanganya babu?
Namdanganya babu ndo nani? Kwa mimi nina babu.
Enzi hizo sasa.
Aisha kwambia hawapendi nyie.
Babu yangu mzaa mama, babu yangu mzaa baba ushakufa siku nyingi.
Enzi hizo babu mwenzio usijifanye na wewe.
Namdanganya kitu gani?
Unajifanya kijana saizi wakati mtu ushaenda.
Namdanganya kitu gani?
Ushalala yo sasa saa 12 saa hizi.
Ha? Nadanganya nini nakuuliza?
Hujawahi kusema uongo bibie?
Na akishadanganya anapata faida gani?
Niseme uongo kuhusu nini kwanza?
Basi tunazungumza na watu ambao uongo umekuwa kama ni chakula cha asubuhi, mchana na jioni.
Na bila uongo huwezi kufanikiwa.
Na bila uongo anahisi hawezi kuishi.
Huwezi kuishi.
Bila uongo huwezi kula mjini. Lazima uende kwa fulani shombo na shida mwenzio na umwa hapa nilipo nisaidie 20.
Bila uongo.
Watu wana uongo.
Nitakurudishia. Kumbe uongo nyumbani una unga wa ugali. Uongo huo mimi naona una faida. Kwa sababu nasema uongo na kwenda kula na familia yangu.
Yaani uongo kwenye kila mazingira. Chinga unakutana na mwanamke ushepu mumenawiri.
Hapo sio sitaki. Mko wanaume wawili mndani. Na huyu mgeni ambaye anatoka sasa hivi. Nasema hivi, uongo hauna mwanamke, uongo hauna tena wanaume ndio wapigaji wa uongo vibaya sana.
Wala mwanaume.
Sasa sikiliza. Silikuwa naenda huko huko.
Unaenda kwa wapi?
Wapi?
Mbona umeanza na mwanamke? Ungeanza na mwanaume.
Chinga unakutana na mwanaume anakuambia wallahi tena toka nimezaliwa sina mtoto.
Ha.
Sijawahi kuwa na mtoto mimi hata kusingiziwa.
Tena wanaume ndio waongo. Ha.
Wallahi.
Tena wanaume ndio wanaongoza kusema mimi sina mtoto.
Mbona kuna vitu nikizungumza kama Chinga you
Aka.
Unafurahi.
Baadhi yenu nyewe wanaume wababaifu hatari.
Nikwambie shombo. Wapo wanaume ambao wanakataa kama anamtaka binti na kwamba mimi sina mtoto.
Sina mtoto.
Mimi sijawahi.
au sasa
Naomba unizalie, nisikilize. Naomba unizalie. Kumbe ana mtoto mitatu huko nje. Mwanamke naye ana mtoto mkubwa, anakwenda kumdanganya mwanaume, sina hata mtoto.
Ole wako uniite mama.
Kumbe ana mtoto mkubwa
niite shangazi.
Mkubwa hatari.
kabisa wa kuweza kuolewa au wa kuweza kuoa.
Na unakuta kasimama kabisa. Angalia, wewe hivi ukinitazama tumbo hili nishakuweka kitu miezi 9 humu ndani.
Shaza mimi hapa.
Hivi ukiniangalia mimi nishakuzamia, hebu nitizame babu, ili tumbo ni flat.
Tizame vizuri. Tumbo la uzazi hili.
Ukiona labda hivi ni friji na bia.
Lakini yote kwa yote ni kutaka kufanikiwa katika maisha.
Yote 9 10. Ukiangalia anakufunulia kuna michirizi ya mimba humo.
Siku hizi mimi haina ya mimba wala haina ya, kila mtu anayo, mpaka wanaume wanayo.
Michirizi inakuja tu baba.
Mwisho wa siku mnaingia chobis, kumbe mwenzako kashaza ana watoto kana niliu kafoleni.
Sema yani kajisemea bibi, nyie wanaume ndio mnaongoza sana kwenye kupiga huo uongo.
Mnaongoza. Tena uongo wenyewe kuhusu watoto, nyinyi mnaongoza.
Basi tuachane tuje kwenye uongo wa hela.
Hadi kwenye mahusiano. Mtu unadanganya, mtu uko tayari kwenye mahusiano yako lakini umekutana na
Uongo.
Sina mtu.
binti wa mtu. Mimi sijawahi kabisa kuwa na mpenzi, sijawahi.
Sasa wakati mwingine hujui mahusiano nao, huna uhakika nayo, hata hujui anahusiana na nini.
Ha, shombo. Sema sasa hivi mimi nipo kwenye mahusiano lakini mahusiano yangu ya kusuasua tu.
Ya kushikeri chekeri. Kuna muda dishi nakubali
Linakataa. Sema tu mimi mahusiano yangu ya shida ili mimi nijue nakaa wapi.
au ya naniliu kibando.
Tena.
Au sema hivi, mimi mara nyingi napenda naachwa achwa tu.
Mimi mwenzako mimi na pepo la kuachwa nakwambia.
Unaachwaje bwana wewe?
Hivi huyu.
Unaachwaje?
Lakini sasa ukianza kusema eti kwamba mimi sijawahi kuwa na mpenzi, mtoto watu anajiachia, anaacha mpaka nguo zake nyumbani kwako.
Ndio vizuri.
Ushanifahamu?
Ndio vizuri.
Lakini hapo hapo kumbe kuna mwingine ametoka.
Atoke aingie ananiliu shauri yake.
Uongo nyie, unafiki, mwache ubaba.
Kwa hiyo uongo wa leo ni kwa pande zote.
Zote na mwanaume.
Mwanamke ubabani na umamani.
Uongo upo.
Kote kote uongo upo, tena uongo ndo mkubwa kuliko
Alafu
Umekithiri.
ukweli.
na uongo huu ndugu zangu sio tu kwenye mahusiano. Mtu anakupigia simu, mwanangu anaumwa, niko
Kila sehemu.
Machozi haya hapa, naumwa mwenzenu.
hospitali. Niko hospitali.
Baki ya kulia anaweza kwambia Ndio tayari niko hospitali nishaandikiwa vipimo, nitumie kiasi fulani.
Au wakati
Kumbe muongo nyumbani jamani, mimi mwenyewe binafsi Chinga sina unga wa ugali.
mwingine
Sina mboga.
Sema
Na waza mimi Mimi nakwambiaje, uongo mwingine una faida.
wanajua kufoji.
Siwafichi. Kweli?
Mr. Uongo ni uongo.
Shombo, Shombo nisikilize. Uongo mwingine una faida.
Si useme ukweli.
Ndio nakwambia uongo mwingine una faida.
Kwani useme ukweli?
Unipi? Ala.
Kweli utoi.
Uongo yuko mtu kumwambia kweli akupi.
Yaani ndio uende kabisa ndo kachukue vipimo vya shoga yako vya mimba.
Akusaidii. Nakwambia, wala una haja kumuonyesha cheti wala kumwambia
Mwelekeze tu kiutaratibu.
Shombo umeamka asubuhi.
Basi ampendane.
Umeamka asubuhi Shombo. Ukiangalia sina chochote mle ndani.
Ampendane.
Handada handede pakavu.
Handudu.
Nishakuomba mara kadhaa, nishaomba na baadhi ya watu 20,000 tu, kila mtu sina.
Sijapata. Sijafanikisha.
Sasa nimpigie Shombo. Huyu Shombo nikimdanganya hivi atanisaidia.
Ni uongo fulani.
Uongo mwingine Shombo una faida.
Mashallah. Una faida.
Mimi kwangu.
Na kingine kwa mfano hapa kwa mahusiano tulivyosema, mtu ana mtoto. Mwanaume huyo ndo hataki mtoto sasa. Ndo kishakupenda.
Kusikia swala zima la mtoto. Anakupenda wewe na tumbo lako.
Unaona? Kishakupenda, hataki kusikia mtu, hataki mtu mwenye mtoto kwanza. Na kwao kaamba aoe, lakini sio mwanamke ambaye tayari ana mtoto.
Anataka boga tu. Mwenye mtoto.
Ambaye tayari ameshazaa.
Sasa unasema uongo gani?
Mtihani.
Kwa ndo sema hauna.
Likija kumbuka baadaye huko popote ambaye ameshaingia mle ndani.
Na kutoka sitoki.
Haya, wewe naye tena nizalie, lakini nizalie ndio umekuja wewe Shombo sasa.
Jamani, mnawasikia wanaofunguka.
Mimi nataka kuzaa naye, unajua mimi sina mtoto, kumbe tayari uko nao wamepangana kuwatunza nashindwa.
Wawili watatu.
Uongo. Bila hivyo mimi nitakukataa. Kwa lazima uingie kwa uongo.
Na sasa hivi baadhi ya wanaume wengi wanaoingia kwa mfano kwenye mahusiano huwa wanatuambia mimi mwenzako sijajaliwa kabisa, natamani sana kupata mtoto kutoka kwako.
Na mwingine anakuja mimi sina hata mtu.
Sina.
Una mtu wewe
Unaye we nani wewe?
Wewe nani una mtu?
mpaka umliua mpaka vindevu vimetoka. Una mtu?
Una mtu? Mtu gani?
Una matatizo gani wewe?
Una nini? Kama una mtu una nini?
Hataki tu habari za
Ndio hapana,
Wewe unafiki.
mama.
uongo sio mzuri. Wewe niambie ukweli, mimi bwana na mke wangu au mimi ninaye mtu lakini mimi nimekupenda.
Nipo kwenye mahusiano yangu. Sielewi.
Tukae kwa mkataba.
Ehe. Kwa password.
Na unakaa kwa tahadhari, unajua kwamba huyu mwenzangu tayari ana mtu.
Mguu ndani
Siku
Kwa bando.
mguu nje.
yoyote tu likinikuta siku yoyote kwamba ameshaniambia ukweli kuliko kudanganya.
Sio muda wote unapiga simu. Tushaambiwa bwana mimi chombo cha mtu.
Mtu anasema kabisa mimi nimekupenda lakini mimi mwenzako na mke na na watoto na mke wangu
Na watoto.
Umeona?
nampenda sana tu.
Lakini wewe tunahitaji kufarijiana.
Something new.
Ila tu mimi nimekupenda. Maana kusema nimkutamani uongo, atakataliwa. Mimi nimekupenda.
Kupenda.
Nimekupenda hivyo hivyo lakini
Kumbe kamtamani tu.
Lakini nina mke na
Na watoto.
na mtoto na mke wangu
mtoto na familia yangu.
Na ukifika muda fulani nakuwa nyumbani, basi mambo ya simu
nampenda sana tu. Sitaki
Mambo ya simu
hapana.
unipige simu wala message pia sitaki.
sitaki.
Simu mpaka nikupigie mimi.
Mimi masharti kama mganga
Mimi.
Sema ukweli.
kienyeji.
Au kama una shida niandikie message ya kawaida
Asale.
Naam.
ambayo mtu hatoshtuka.
Sema ukweli.
Kodi, tunatembea na kodi.
Unajua
Huyu nyangumi huyu.
ukisema ukweli unasikia?
Chinga ngoja kwanza. Mimi kuna
Huyo nyangumi nyambizi atajijua mwenyewe.
mtu alinisave. Of course kwa ni mahusiano tu ya kawaida.
Tunachezea kwa kodi bila kwambia.
Yeye mwenyewe ana mahusiano na mtu wake.
Dingalina la uongo.
Isipokuwa sasa mtu wake ana wivu sana. Yaani hapendi mpenzi wake apigiwe simu na wanaume.
Okay.
Sasa mimi akanisave lecturer.
Unaona hizo ni kodi. Ndio kodi ambazo mimi naziongelea, hizo ndo kodi sasa.
Lecturer jamani wa chuo, mwalimu.
Mwalimu mkuu anapiga simu.
Lecturer. Sasa message zilizokuwa sasa. Kama ana shida nakwambia mwalimu, na shida na notes. Wewe unajua kabisa notes ni kitu gani?
Nadhani sasa Shombo naona kabisa umenielewa dhahiri shahiri kwamba kodi hizo ndo kodi ambazo tunazizungumzia.
Kodi tunatembea nazo.
Watu tunatembea na script. Hiyo ni script.
Ila kikubwa tu wa kweli. Kwamba jamani, mimi nina goma langu.
Kabisa. Lakini wewe pia nakutamani, nakutaka, nakupenda.
Na kishaambiwa hivyo.
Mtu ajue anakaa wapi.
Na ifike mahali Pinki watu mkubali ukweli. Unajua wakati mwingine
Wanasema ukweli.
Bin fulani sasa hivi yuko wapi? Anafanya nini? Kumbe kuna familia yake yuko nyumbani. Sema tu kwa sababu hujampa nafasi ya kusema ukweli, ndio maana alikudanganya.
Anapata wakati mgumu.
Ndio nasema hivi, kuna uongo wenye faida katika maisha.
Lakini kungwi,
kuna wengine kwenye simu wanasevu shemku, baba mchungaji, chama tawala. Ili tu kwamba yule mwenza wake ajue kwamba kweli huyu shemku kumbe mtu wake yule. Baba mchungaji kumbe mtu wake yule. Chama tawala system kumbe mtu wake yule. Umeona? Yapo hivyo katika maisha.
Wewe chinga tuache bwana.
Msicheke.
Chinga tuache.
Msicheke.
Chama tawala. Katibu tawala.
Salama ulio. Hii ndio Dodoma FM Radio, Dodoma TV. Lakini jamani tukalipe bili kwanza, tukalipe bili.
Kwa kweli bili tu lazima tulipe.
Tulipe bili kwanza.
Lipa bili kwanza.
Tulipe.
Leo kwenye Kitaa Kinasemaje?
Maana yake inaweza kuwa na maana nyingi, ila kwa mimi ninavyoona kudanga ni ile hali ya mtu shona kwenda kujitafutia tuseme riziki katika hali ambayo tuseme ni sio halali.
Mimi nasikia dume suruali nashindwaga kuelewa maana yake.
Kudanga mimi nachojua ni kutafuta hela bwana.
Kudanga kwa kutafuta pesa,
Yaani kudanga iko kote kote, hata mwanaume pia kutana na mke wake kinataka mwanamke wa pembeni.
Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania.
Leo kwenye Kitaa Kinasemaje?
Maana yake inaweza kuwa na maana nyingi, ila kwa mimi ninavyoona kudanga ni ile hali ya mtu shona kwenda kujitafutia tuseme riziki katika hali ambayo tuseme ni sio halali.
Mimi nasikia dume suruali nashindwaga kuelewa maana yake.
Kudanga mimi nachojua ni kutafuta hela bwana.
Kudanga kwa kutafuta pesa.
Yaani kudanga iko kote kote, hata mwanaume pia kutana na mke wake kinataka mwanamke wa pembeni.
You're watching GY.
Kila siku ya Jumamosi saa 2 usiku hapa hapa Dodoma TV.
V50.
Shangweka Dodoma TV kwa TV tushaweka pindi kali mpaka mbwa wanabweka, tuko na Benedict ngela ngela tunapeta kwa habari kuhusu star unayempenda na mastori kadhaa kukujenga, vichupa vipya na dancing za kwenda, michano ya hakika pata kitu roho inapenda, swaga za kitana karaoke ndani ya Shangweka wana wangoki kila Jumapili usiku 3 mpaka 5 ndani ya Shangweka pindi kali la mfano. Shangweka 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 Shangweka.
Leo kwenye Kitaa Kinasemaje?
Maana yake inaweza kuwa na maana nyingi, ila kwa mimi ninavyoona kudanga ni ile hali ya mtu shona kwenda kujitafutia tuseme riziki katika hali ambayo tuseme ni sio halali.
Mimi nasikia dume suruali nashindwaga kuelewa maana yake.
Kudanga mimi nachojua ni kutafuta hela bwana.
Kudanga kwa kutafuta pesa.
Yaani kudanga iko kote kote, hata mwanaume pia kuta na mke wake kinataka mwanamke wa pembeni.
V50.
Shangweka Dodoma TV kwa TV tushaweka. Pindi kali mpaka mbwa wanabweka. Tuko na Benedict Ngelangela tunapeta. Kwa habari kuhusu star unayempenda na mastori kadhaa kukujenga, vichupa vipya na dancing za kwenda, michano ya hakika pata kitu roho inapenda, swaga za kitana karaoke ndani ya Shangweka wanaong'oki kila Jumapili usiku 3 mpaka 5 ndani ya Shangweka pindi kali la mfano.
No, Sasa ile darasa leo kuanzia saa 3 asubuhi.
Darasa leo.
Darasa leo tunaona.
Kumbe hapo mtu anaenda kuuliwa.
Au wakati mwingine mtu anakumbusha lile fungu la 10 kumbe kwa dia
Kwa hiyo hapo mambo basi jamani katika jamii.
Yapo.
Mimi nawaambia mpaka bibi harusi ukumbini. Kwenye cheni pata tukutana. Mimi nawaambia wewe ukuta kwa baba mchungaji, piga simu huyo, chukua namba, jua kweli baba mchungaji huyu.
Unawachamba vizuri.
Jamani,
Kuta shemkuu piga namba huyo. Ndivyo.
Shemkuu kweli.
Kwa hiyo na ujanja ndio uko hivyo.
kupita 07106669 nasema habari hapo mjengoni jamani.
Hatari. Nzuri kabisa.
Ukipenda huwa unapenda na boga na ua lake, ukipenda boga penda na kila kitu, hivyo tu.
Kabisa.
Anasema jamani, mwenzio naangalia tamu na chungu mpaka naunguza mboga leo.
Pole.
Pole.
Nakuja kutimuliwa na bwana.